Karibu katika chaneli yetu ya MD School of Technology, na kwa siku ya leo tutakumbushana namna ya kutumia programu ya Packet Tracer katika kuchora network topology. Hatua ya kwanza, fungua programu yako ya Packet Tracer, na ukiangalia sehemu ya chini kunazo device mbalimbali za network. Ukiangalia hizi zenye michoro ya miduara, hizi ni router, lakini pia zipo switch mbalimbali tunazoziona hapa chini, lakini pia kuna end device ikimaanisha zipo laptop na device nyingine kama TV, simu na kadhalika. Lakini pia kuna sehemu ya connection, zipo connection mbalimbali za cable zikiwemo straight through cable, kuna crossover cable na nyinginezo. Kwa hiyo hatua ya kwanza tuone moja kwa moja namna ya kuchora network topology. Hatua ya kwanza, chukua end device. Mimi nitachagua laptop computer. Baada ya hatua hiyo, chukua laptop nyingine. Pia unaweza ukachukua laptop nyingine kwa sababu lengo ni kuchora network topology na kuweza kuziunganisha na switch. Kwa hiyo baada ya kuchukua hizo device tatu, elekeza mouse sehemu ya network device na uchague switch. Kwa hiyo nitachagua switch ya iliyoandikwa switch PT na click sehemu hii ili uweze kufanya connection. Kwa hiyo baada ya hatua hii, elekeza mouse kwenye sehemu ya connection na nitachagua aina ya cable hii ya automatic ili niweze kuunganisha kutoka kwenye switch kwenda kwenye device. Kwa hiyo nita click sehemu ya switch na kuunganisha kwenye device mojawapo kama tunavyoona. Lakini pia nitachagua tena connection ya cable, nitaunganisha kwenye switch kwenda kwenye end device kama tunavyoona. Pia nitamalizia na connection ya device ya tatu kama tunavyoona. Kwa huu ni mfano tu wa topology, lakini lengo langu kubwa ni kuweza kuona namna ya kuweza kusend packets kutoka kwenye device moja kwenda kwenye device nyingine, au device moja ya upande wa pili kwenda kwenye device nyingine. Kwa hiyo jambo linalofuata tutaangalia namna ya kuconfigure IP address katika device. Kwa hiyo nitachukua hii laptop 0, fungua laptop husika na uclick sehemu ya desktop, alafu click sehemu ilikoandikwa IP configuration. Kwa hiyo hapa tuta configure static IP. Kwenye DHCP maana yake device itakuwa inapata zile IP address automatic. Sisi tutachagua static ili tuweze kuziingiza hizo IP address manually. Kwa hiyo katika IP address andika IP address mfano 192.168.0.1. Subnet mask ni kama tunavyoiona, zote zitakuwa sawa katika device zote. Kwa hiyo nitaenda kwenye laptop 2, click desktop, IP configuration, ingia kwenye IP address na uweze kuingiza IP address nyingine 192.168.0.2. Tuta configure IP address katika device nyingine, click sehemu ya desktop, IP configuration. Kwa sehemu ya IP nitaandika 192.168.0.3. Kwa hiyo zoezi la kufanya configuration ya IP address katika device zote tatu nimemaliza. Kwa hiyo jambo la kufanya hapa, tutajaribu kusend packets za network kutoka kompyuta moja au device moja kwenda device nyingine ili tuone kama connection iko sawa. Hiyo nitasend packet kutoka laptop 0 kwenda laptop 2. Kwa hiyo click laptop 0 na uclick sehemu iliyoandikwa command prompt. Kwa hiyo utatumia command ya ping, andika 192.168.0.2. Hii IP address hii nimeconfigure katika laptop namba 2. Kwa hiyo press enter katika keyboard.
Naona packet sent ni 4. Packet. Unaona hizi kompyuta mbili zina mawasiliano. Kompyuta hii inaweza ikasend packet au data kwenda kwenye laptop namba 2. Lakini pia tunaweza tukatumia laptop 1 kusend packet kwenda laptop 2. Kwa hiyo click katika laptop 1 na uclick sehemu ya command prompt, andika command ping, uandike IP address ya laptop 2.168.0.2, press enter. Unaona packet zinaenda zinasafiri kutoka kwenye laptop 1 kwenda laptop 2. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha namna ya kuchora simple topology na kuweza kujaribu kutumia command ya ping katika kusend packet kutoka device moja kwenda device nyingine. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uendelee kupata mafunzo mbalimbali ya namna ya kutumia teknolojia mbalimbali za kompyuta. Asanteni sana.